Amu TV, the stories behind the scenes.
In the land of old stories, a movement is rising, led by Said Ali Hashim, the chairman Sauti ya Vijana Kipini Youth Group, is empowering the youth to reclaim their voices and shape their futures.
Neno Sauti ya Vijana Kipini Group ni grupu ama ni mwangaza wa jamii katika maeneo ya Kipini, na haswa Sauti ya Vijana malengo yake haswa ni kusaidia jamii katika upande wa Kipini. Sisi tungependa kwa wadhamini mbalimbali wale ambao wanatuona kupitia mitandao, haswa swala la kwanza ni katika usafiri wa pikipiki. Tukipata pikipiki takriban kama pikipiki nne ama tatu, nashukuru pakubwa sana. Na hapa katika usafiri pia kama tutapata tuktuk, tunaita kidayuni, tukipata pia hiyo itatusaidia. Kuna wakati mwingine kuna pahali ni changamoto za maji, mfano pikipiki haiwezi pakia maji, lakini ile tuktuk ama kidayuni tunaweza pakia maji na tukaenda kusaidia. Changamoto katika wale wadhamini wengine, tungeomba pia katika serikali ya kaunti yetu ambayo ya Tana River kupitia gavana wetu Bwana Meja Godhana na waziri Mwanajuma na MCA area Abubakar Muhammad Athman, tungeomba watupe sapota katika swala la ardhi, kwa sababu tunaweza pata wadhamini wa kutujengea ofisi, lakini ardhi hatuna, na hapa kuna ardhi ambazo ziko, tukisaidiwa na kaunti kitu kama hiyo, tutawashukuru sana katika swala la plot kupata ardhi. Aina ya kwanza waliosaidika ni upande wa walemavu. Tumesaidia walemavu wengi katika Kipini Eastward, upande wa wheelchair, upande wa magongo na upande hali kadhalika pia upande wa mattress, zile vitu vya kulalia vidogo vidogo tuliweza kuwasaidia. Katika watu wengine waliofaidika na sisi ni katika swala la wanafunzi. Zetu tuwajivunia, tunashukuru tuko na wanafunzi takriban 12 ambao wameenda college na university kupitia upande wetu. Hata kama tutafuta sponsor ama mwanasiasa, lakini ule mzazi ama ule kijana amepitia mlango wetu Sauti ya Vijana. Sasa tuwajigamba na tutazidi kushirikiana kuwasomesha. Jambo lingine, jamii ama watu wengine wamefaidika ni watu wa maeneo mbalimbali wa mashambani. Tumefukua zisima zingi sana katika maeneo ya Kipini, katika uhaba, kuna sehemu ambayo kuna uhaba wa maji na tumepeleka visima maeneo mbalimbali, na pia tutarajia tuwazidi kuwapelekea sehemu nyingine, kwa sababu wako ambao wanakuwa na changamoto ni wengi sana katika swala la visima vya maji. Na wengine pia walifaidika ni upande wa watu wa moto. Kuna nyumba kadhaa Kipini walichomekewa na tukawahi kwa wengine tuliwekea mabati ama mabamba tunasema. Kuna wengine uwezo wetu pia ulikuwa ni kichache kwa wale wadhamini wetu kuwaomba, tuliwekewa makuti ama marara, na kuna wengine pia tuliwasaidia upande wa nguo, chakula. Alhamdulillah, yani watu wengi na tuna mambo mengi kusema kwamba watu wamefaidika kupitia kwa Sauti ya Vijana.
Through workshops, mentorship programs, and community engagement.
Kwani Sauti ya Vijana ni sauti iliyokuwa na muhimu kwa jamii, si kwa saa hii bali na kwa mbeleni.
This organization fosters leadership skills and encourages civic participation among youth.
Kwa majina naitwa Ibrahim Abdalla, member wa Sauti ya Vijana Kipini Group. Kama vijana ilikuwa hatujulikani, lakini kwa sasa tumepata chombo cha kuelezea hisia zetu, fikra zetu na maisha yetu.
From environment sustainability projects to blue economic, Sauti ya Vijana Kipini Youth Group is making an impact across various.
Kusema ule ukweli, Ikra ambayo ilitufikiria kufungua grupu hii ya kusaidia jamii, tulipitia katika media ya mitandao kama vijana, tukaona kama upande wa Lamu County kuna kama Babu Fahim anasaidia jamii kupitia media, tukaona kama Abdalla Awal anasaidia jamii kupitia media, tukaona pia ambao ni supporter yetu Ustadh Abu Shuraim kutoka katika mji wa Mombasa katika grupu IQ, tukaona Muhammad Sheikh Abdi Obo, na sisi kama vijana ama kama jamii ya Kipini tukapendezwa na wale ndugu zetu wanavyosaidia jamii, na sisi ndo tukaamua haswa kuunda kikundi hiki, lengo na madhumuni kusaidia jamii.
The youth are not just participants, they are leaders in their communities.
Changamoto ambayo tunapitia naweza kusema ni takriban changamoto nne ama tatu. Changamoto ya kwanza ni katika swala la usafiri. Usafiri kwetu ni shida, unaweza pata pahali kumetokea janga, ni sehemu ya distance mbali na Kipini, na sisi tuko wingi tunataka kwenda kusaidia, lakini tunakosa usafiri, inabidi tuende watu wachache Kutumia kwa vifaa ya pikipiki ama tunamaanisha Honda moja tukapandisha watu wawili ama watatu. Changamoto ya pili ni katika swala la ofisi. Sisi kama Sauti ya Vijana hatuna ofisi. Ofisi zetu ni ndani ya majumba yetu. Kulingana hata mtu akitokea na janga lolote akitupigia simu ama akitaka kuja kutuona, ubidi apite katika nyumba zetu tutafute. Lakini kama laiti tutapata ofisi ambayo itakuwa ni kila mtu akitoka na jambo lolote anaweza kufika katika ofisi yetu, itakuwa ni bora zaidi. Na katika hiyo hiyo ofisi tunafungua mlango wa ofisi na mlango wa maduka ya rent, ili kwamba changamoto ikitokea Honda, kweli Honda tu mfano tumepata tuwe tuko nazo, lakini kwa changamoto ya mafuta hatuna, ile income iliyoingia katika ile ofisi yetu pale itakuwa inasaidia upande wa usafiri katika harakati ya mafuta. Changamoto nyingine ambayo ni changamoto ya tatu ni katika swala vifaa vya kurekodi. Ni kweli tuko na kamera, lakini changamoto inatupata sisi, ukipata waweza pata betri moja tutumia hiyo hiyo, wakati mwingine inajizima, ubidi tutumie kifaa cha simu. Utapata changamoto upande mwingine, charger system hatuna. Uletewa charger ile, lakini inabidi utoe betri utie kwa charger. Sasa ni muda pia unaenda. Changamoto hiyo katika upande wa vifaa, pia upande wa malaptop ama makompyuta hatuna. Mtu amekuletea, mzazi amekuletea makaratasi ya mtoto umsaidie, mfano kwenda university ama college ama second, usaidie kwa mtu fulani kuprint, ubidi tutoe pesa yetu mfukoni tumsaidie mzazi kama yule. Ni changamoto kama hiyo. Sisi kama vijana kwa hii group wa Sauti ya Vijana tumejiunda kuleta mabadiliko katika vijana wetu, haswa katika maeneo ya Kipini. Pia tuwe na mwelekeo mbele, mwelekeo ukiwa mzuri sana katika vijana wetu. Ndio katika malengo yetu haswa ni hayo, kuleta mabadiliko kwa vijana wetu na kuleta mabadiliko mbeleni, vijana wabadilike katika maeneo yetu ya Kipini kwa jumla.
In the land of
Amu TV, the stories behind the scenes.